La kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi ya asilimia 95 mpaka sasa yameenda vizuri, tumebakisha asilimia chache ni siku ya leo. Kwa upande wetu sisi Azamu, wachezaji wako katika hali nzuri mpaka sasa. Tutakosa wachezaji kama watatu hivi, wana majeruhi madogo. Kwetu sisi pia tumejipanga, tunaheshimu wapinzani wetu. Coast ni timu nzuri yenye ushindani, naheshimu hilo, na ukiangalia ligi yetu haitabiriki, kila timu iko vizuri. Pia sisi kama Azamu tuna malengo, tunaangalia mchezo wetu huu kwa jicho la juu zaidi, kwa sababu mechi ya ushindani zaidi, ila kwetu sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu huu wa nyumbani.
Maswali karibuni. Yeah.
Yes, mwalimu, kuna pressure yoyote kwa namna ambavyo msimamo upo hivi sasa na mnazidi kuwa na muonekano wa mechi ngumu?
Kwetu sisi hamna pressure yote. Wewe ukiona hivyo timu zimefungana hivyo ujue hiyo ligi ni bora. Kwa hiyo kama sisi upande wetu wa technical bench tunatakiwa tulitambue hilo, tujue tunajipanga vipi kuhakikisha malengo yetu yanatimia.
Mwingine mwenye swali?
Michezo sita mpaka hivi sasa, michezo yote mfululizo Azam FC wanapata ushindi. Mchezo huu unaofuata, mchezo mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union, mchezo wa saba. Approach gani mnaingia ili kuweza kumaintain ule ushindi wenu wa michezo sita ambayo imekwisha?
Ni kweli tumeshinda mechi sita mfululizo, hiyo imepita. Hii inatupa chachu sisi kama timu kuhakikisha tunakuwa focus yetu zaidi katika mchezo unaokuja, kwa sababu mechi itakuwa ni ngumu kama nilivyorudia mwanzo, yenye ushindani, ila natumai mechi yetu itafanya vizuri kuhakikisha tunapata matokeo.
Azam sasa hivi imekuwa na winning mentality. Kipi kimebadilika
Ni umoja uliokuwepo kwenye timu kuanzia kwa benchi mpaka wachezaji, ndio hichi kitu chachu ya mafanikio mpaka sasa tuliokuwa tunayo.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu nimekuja kwa kuwawakilisha katika siku ya leo. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Pili, tunawaheshimu sana Coast, ni timu nzuri, wanacheza mpira mzuri. Na kitu cha pili, ninaweza kuwakaribisha washabiki wetu katika mchezo wa kesho katika uwanja wetu wa nyumbani tuweze kupambania pointi tatu. Cha tatu, maandalizi kama maandalizi yote yameshakamilika, tumebakiza session moja ya leo ili tuachie walimu kuweza kuchagua wale 11 watakaoweza kutuwakilisha katika siku ya kesho.
Morali ikoje kwa nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Morali kama morali katika timu yetu ipo juu, kwa maana ukiangalia kidogo sasa hivi tunapata matokeo mfululizo, tumeshashinda mechi sita, ina maana inatupelekea kujiamini zaidi, lakini kuweka tahadhari ya kucheza na timu nzuri, kwa maana Coast wana timu nzuri na wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tumejipanga kupata matokeo katika siku ya kesho.
Unazungumziaje approach ambazo mnapatiwa na walimu kuziendea kwenye mechi kwa sasa hivi?
Ni approach nzuri, kwa maana ukiangalia kadri ya siku zinavyozidi kwenda tu wachezaji kama wachezaji tunabadilika, viwango vyetu vinakuwa kidogo tofauti na yani ni vinapanda kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na ukiangalia toka mchezo wa kwanza katika hizo mechi sita mpaka leo hii tupo vizuri, na kesho tunajiandaa kwenda kupata pointi tatu na kuonyesha mchezo mzuri.
Hamna? Amemaliza. Nashukuru sana.
Shukrani sana.